Kuna njia hii moja Ya kuingia.
moja tu ya kuingia tu.
Kunaitwaje kule? Rustenburg. Rustenburg. Sema sasa hiyo Rustenburg yenyewe njia ni moja ya kuingia.
moja tu
Kwa hiyo sisi tulivyoingia, kuna watoto wengine tuliwafuata ndio wa kule wao watatu hao. Kule katupeleka mtu mmoja anamuita Thomas Makuma.
Thomas Makuma.
Manake ana mara mara mavisu sura nzima. Ndio alotupeleka. Unaona? Hapo tupeleka kule. Akaja Malawi. Akatupa formation kila kitu katika fabrika la nyama. Lakini akatuambia vile vile, mkishamfanya mambo yenu mle ndani mchukue kamera muondoke nayo. Sisi sasa akili yetu na imetupa vingine, tusasahau mambo yale. Tulivyofika tu pale nje, siku na ule security mwenye dude kubwa yule. Yule kwanza akapigwa ya kichwa, tukaingia ndani. Tulipoingia ndani mle tukachukua hela. Tulipochukua hela ile CD tumeiacha. Unaona kazi?
Kwenye chumba control room yani.
Tumeiacha
cha CCTV camera.
Tumeiacha. Sisi tukaondoka, tukaenda mpaka Teketecho kijiji chao hicho. Umeona? Kufika kule tukagawana. Bwana sasa huyu Malawi vipi? Hela yake. Bwana wewe hela yenyewe siona imetosha kwa sisi wenyewe tu hii. Inakuwaje? Huyu atajua mwenyewe, achaneni naye, sisi tutamalizana naye. Kwani huku si bado dili ziko nyingi. Tutampoza tu dili nyingine. Nikaona mambo yale haina habari ya nini wala nini. Kabidi sisi tuondoke kutokana na njia yenyewe kwanza ni moja, na haya mambo yashakuwa makubwa. Na maana sitakuwa balaa hapa. Sisi hao tukaondoka watu wa Pretoria. Kesho ile Malawi kaja kule anadai hela yake, vipi hela yangu? Watu wanamletea ile so and so so and so bwana hivi hivyo, anamtia uongo. Akaenda kwa tajiri kule. Tajiri wake sasa kule anapofanya kazi. Hebu angalia CD labda tukawa tunawajua watu. Mzungu sijua anaamini mtu mweusi. Na watu weusi walikuja hapa. Kweli kwa CD control room tunaonekana. Malawi analopoka, mbona hawa mimi nawajua? Sema hawa wanakaa kijiji hicho hapo cha ndani. Unaona bwana, kabila yetu wazee wakatanda kile kijiji. Tanda kile kijiji chokonolewa ndani huku kuna huku wameng'oka wale mabwana. Unaelewa? Ndani sasa jela. Tunatafutwa sisi sasa. Na sisi watatupata wapi? Mpaka labda ukamatwe katika tukio ndio uchanganywe mle. Unajua tena. Na sisi tushaondoka tuko mji mwingine Pretoria kubwa, utamkamata mtu vipi? Na maana mpaka tufanye matukio tukamatwe. Haya. Tukaenda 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 tukaenda. Wale mabwana tukaenda siku moja kumvamia nyumba nyingine. Hiyo nyumba tuenda kuvamia, tumwakuta wa Nigeria ndani wana epi wanafanya mambo yao. Shanaelewa bwana, wana enjoy. Au vipi bwana? Katika kuenjoy kwao kuna mtoto mmoja anaitwa Alexi. Huyo Alexi ana tabia mbaya sana. Yaani huyo mkiingia sehemu kufanya tukio lazima mtafute kwanza mwanaume amfanye vibaya, sio mwanamke, amtafute mwanaume. Unaelewa? Sasa mpaka mimi nikawa naona huyu au mchawi huyu Mozambiki huyu. Kasema huyu mchawi huyu. Mbona anapenda kufanyaga hivi? Maana sometimes unamkuta mtoto mzuri ndani lakini hamtaki. Hamtaka mume wake. Mtu anaona huyu mbona anafanya vitu hivi? Au huyu mwanga huyu dawa zake ndio zinamwambia hivyo. Unaelewa bwana? Siku hiyo sasa ndio tumekuta majamaa wanaepi wale watu watuliza, wametulia, lakini kuna mmoja kaleo mle ndani afu bunge la mtu hataki kutulia. Ndio kwanza anatukana. Unajua Nigeria wabishi.
Wengine tumefunga makamba ya hataki. Unaona bwana, afu yuko kashalewa. Ikabidi ampige ngumi yule nani yule Alex. Na Alex kashika bunduki. Bado amnyang'anye, kampiga ngumi. Yule Alex karuka mpaka katika kiti kule. Mimi niko kama hapo sasa. Nikapigwa na butwa, nikaona mama yangu.
Kashapigwa Alex?
Kashapigwa Alex, dili ishaharibika. Huyu lazima amuue huyu. Sasa anapenda kuua watu. Akasema da, hapa dili tena ishaharibika. Bwana Alex akasema kauli moja tu, bwana ile ngumi kumuingia, karuka kule katika mkiti kule. Akatulia kwanza, ngumi limemuingia. Kupata fahamu akasema mama mayo. Wewe mnifanyie mnaona? Mimi sasa nikanapigwa butwa, sasa nikasema mama yangu. Dili tena hapa ishaharibika.
Ishaharibika.
Ikabidi yule bwana kuinuka mpige yule risasi ya kichwa. Kenda chini. Alafu tuko flat sio ya 8 huko juu. Kazi hiyo. Haya sasa. Katika kwa sacha wale watu, mimi ukanipata mchecheto. Nikataka kutoka mlangoni. Ule mlangoni uko mtu mmoja anaitwa Sepo. Na huyo Sepo naye anasherehekea ile mambo ya kuuaua.
Anapenda yani,
Anapenda. Basi wewe kusogea kule nataka nimwambie bwana Sepo, si unaona mambo yenyewe yasharibika haya. Toa jahazi. Basi kama sijamwambia naona kanitolea bunduki na mimi. Rudi ndani.
Anakuweka rudi ndani.
Nikaona leo tunakutwa ndani. Mzoga ndo hapa au afusha kwa balaa hili. Na watu kuondoka hawataki. Hii mbona balaa tena? Umeona bwana? Tukachukua chukua vitu tu, lakini nao vile nao wamewaka. Bwana chum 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 tuondokeni. Maana tuja comment tena vile vilivyo toa wenyewe nao baadaye wamekuja kuwaka. Si manunda lakini ukaona unao muziki. Sasa kipindi tunatoka yule security yule wa chini kule. Ule mlio aliusikia.
Toka juu.
Sasa anatafuta chumba hicho, chumba gani? Yule ya mshindo ule. Anakuja sasa. Ndio anakutana na sisi. Basi akukutana na sisi kapigwa.
Mlinzi.
Mlinzi kapigwa na ya kifua, kabinuka mpaka chini huko, akasema haya tuone leo Itakuwaje?
itakuwaje? Itatoboa mpaka chini?
Tutatoboa mpaka chini, tunashuka sasa. Kufika chini kule, kumbuka lile geti linafunguliwa na teki. Na teki ndio ana yule security alouliwa. Kazi kwa hapo pale tutapita vipi? Na geti kubwa na juu kuna manyange ya umeme yale. Ikabidi mtu mmoja kwa kuitwa Kapala naye marehemu aongee, bwana hebu muangalieni yule marehemu labda anayo tiki Sisi ndio security kwenda kusachiwa kweli kakutwa nayo.
ya kufungua.
Ndio tunafungua tunatoka. Tunapanda ile gari. Ile gari ya bwana Alexi. Maana kimbembe chake hicho. Tunaondoka. Tumefika mita kama mita mitatu tu. Kuna mtu anakuja anatugonga. Lakini kutugonga kwenyewe katuvunja sentimita tu. Oh! Ule mtu mstaarabu akapaki gari pembeni. Kashuka anakuja anaangalia wapi hapo tugonga, si ana nini hizi kadi au hivyo. He! Wewe bwana Alex kamtolea bunduki. Nipe hela, nipe hela kumsachi yule bwana, hela hana bwana, ana simu kamchukulia, anamng'ang'ania. Sisi tunamwambia Alex, simu ulomchukulia hiyo na inatosha, mtonye satimila tu hiyo, tulofanya mambo yale sio mbali.
Inatosha.
Ondoke bwana Alex, hakuna gari yangu mimi nataka ipone nyinyi vipi? Tukasema leo mbona shughuli sasa hii? Mara zinatokea gari za wazee mbili sasa zinatoka huko wa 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 wa, zinatupita pale. Zinaenda kule katika tukio.
Matukio
Tukamwambia bwana Alex, unaona hiyo? Tuingie na gari tuondoke. Bwana Alex hataki kabisa, sisi tuliache ile gari tutoke Baruti tumwachie mwenyewe mwenye gari yake. Haki hataki sasa. Na majanga yenyewe hajafanyika mbali.
Ni karibu tu.
Kabidi achukue yeye sasa, sisi tunakimbia na miguu na yeye mwenyewe kaona yeye ili balaa ili, naye kawasha gari kakimbia, tumefika geto sisi tunamkuta yeye tayari yuko kule hoi, ya imekuwaje? Anasema zimezidi kupita kule. Kaambia Unataka kutupeleka jela tu bure. Si umemchukulia yule mtu. Umevunjika sati mila tu na bado tuko tunamng'ang'ania yule mtu ufanye nini?
Na bado utakunini?
Lakini mimi niko mshajua ni yake nini, amuongeze ndani ya gari akamfanya vibaya. Haya. Tukakaa pale ndani, vitu vipi tu hivyo viwaleti kuangaliwa, hela yenyewe sio hela wala nini. Kazi yenyewe ufanyika kubwa, hela yenyewe ndogo.
Kazi kubwa ile yenyewe ndogo.
Haya basi hivi tukachukua unga wetu mateja, tule mitulijo yetu. Kae tuangalie mambo yanavyokwenda tena. Unaona bwana Alexi kaka analeta balaa sasa jingine.
Jingine tena.
Balaa gani sasa? Ile simu ile kaenda kamuuzia mtoto mmoja anaitwa Shabani.
Simu kamuuzia Shabani.
Sasa alipomuuzia Shabani, Shabani ile simu akaenda kumpa mtu mmoja anaitwa Luende. Luende ile simu naye kaenda kampa mke wake. Unaona sasa cheni hiyo? Wewe kwenda kumpa mke wake. Mke wake sikaiwasha. Kumbe ile simu ina nini? Ina tracker. Unanielewa ma? Kafuatiliziwa yule mwanamke wake yule kakamatwa. Kukamatwa mwanamke wake akasema, mimi bwana nimepewa na mume wangu simu hii. Bwana mume wangu simu hii. Haya, tunataka mume wako au tukupeleke jela. Ikabidi mwanamke si unajua bwana, amuite mume wake. Unaelewa? Akamuita tu. Kuja bwana Luende akakamatwa. Bwana Luende, umeipata wapi simu? Bwana mimi nimeipata Shabani. Shabani tutampata wapi? Twendeni kupelekeni. Shabani anauza vijiunga tu. Akakutwa mbaa. Simu imepata wapi? Wewe mimi nimeipata kwa Alex. No. Alex. Tutaipata, tutampata vipi Alex? Bwana Alex huyu taka tumpate atechivili. Namjua mimi kwa mke wake. Haya, bwana Alex kwenda kule kwa mke wake, gari imekutwa kapaki na kalala ndani, karukiwa. Mimi sasa hapo arukiwa yule sasa. Yule nayo kichapo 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 kapeleka dili wapi? Alafu kama twaye sasa Alex. Kaambiwa hii kwanza rubali ya kwanza.
Nani Bwana Chanjadi, naomba tuishie hapa kwa leo kwa sababu naona wadudu washaanza kutukerakera hapa na video tutakuwa tuichukue vizuri. Basi. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment na kushare pia. Kuweza kutucheki kwenye WhatsApp, namba yetu ni 0713 21 24 34, na pia namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Unaweza kutucheki ili kuweza kuongea na Chanjadi hapa, kupiga story na sisi kwenye WhatsApp, pia kwenye TikTok pia mnaweza mkatujoin pia, tunao TikTok yetu ambayo ni Bab Seif pia. Labda kuna kitu cha ziada labda cha kuongea?
Haki cha ziada tu ndo kama hivyo, vijana wetu waache madawa. Madawa matamu, lakini sio matamu ya uchungu, na anapoteza malengo na sio maisha.
Sio maisha. Basi sawa, kwa leo tunaishia hapa. Kajolo, kuna kitu nataka kuzungumza kwa neno la mwisho?
Neno la mwisho Bab Seif. Madawa ndo mitihani ya kila kitu.
Madawa ndio
mitihani wa kimambo yote mabaya.
Mpe hii hapa, mpe hii hapa, mpe hii hapa. Asikike kidogo. Hajapata. Maana leo Kajolo yuko fundi leo.
Wazima, asalamu alaikum ndugu zangu.
Wa alaikum salam.
Bana, nasemaje? Madawa ndio mfundishaji wa yote mabaya. Sote tumezaliwa wazima wazuri, tunapendwa na mafamilia zetu, lakini madawa yanatufanya mpaka tuwe familia zinatukataa.
Kwa madawa.
Sasa madawa ndio mitihani ya yote, hata bwana Chanjadi yote anayokutana nayo ni madawa. Sasa sina la kusema. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Basi kwa leo tunaishia hapa, msisahau kusubscribe na kuchoose na kucomment pia.